Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi kizuri kabisa kwenye YouTube, kwenye channel yangu ambayo inaitwa Christ Image, ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu naitwa Pastor Alex na ninakuletea mfululizo wa vipindi hivi na ninaamini ya kwamba utabarikiwa. Karibu sana kwa sababu Mungu amekupa nafasi siku ya leo ya kuwepo. Mshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengi walitamani kuwepo lakini hawajapata nafasi ya kuwepo. Kwa hiyo ninakukaribisha sana. Kikubwa sana unaweza uka subscribe, unaweza ukaangalia kwenye hiyo, kuna kakengele hapo, unaweza ukabonyeza kengele yako ili kama kuna kuwa na vitu vipya ama kuna kuwa na video mpya basi inakufikia moja kwa moja bila shida yoyote. Karibu sana na ninakutakia usikivu mzuri sana. Leo ninazungumza kwa habari ya kitu kinaitwa soul ties. Soul ties ningeweza kusema kwamba ni muunganiko au miunganiko ya nafsi. Muunganiko au miunganiko ya nafsi. Kwa hiyo nitakueleza, lakini pia nitakueleza namna ya kuweza kukabiliana au kujiondoa kwenye vifungo vya nafsi. Vifungo vya nafsi au miunganiko ya nafsi ama vifungo vya nafsi. Unajua maandiko yanakataza watu kufanya dhambi. Dhambi mojawapo ambayo watu wanakatazwa sana na Mungu na Mungu ameikataza sana ni dhambi ya zinaa. Kwa sababu kwenye dhambi ya zinaa ndiko ambako miunganiko ya watu wengi au vifungo vya nafsi vinatokea. Watu wawili wanapokuwa wanakutana kimwili, wanaungana kimwili, wanakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu labda pengine aliwahi kuwa na mahusiano na mtu miaka mingi sana iliyopita na akaingia hata kwenye ndoa, lakini unakuta pamoja na kwamba yuko na mume wake ama mke wake, bado anaota yuko na yule mtu, labda katika ulimwengu wa roho au kwenye ndoto anakutana naye kimwili, au unakuta anashindwa kumwacha yule mtu. Kwa nini? Waliachana kimwili, lakini walikuwa wameungana kiroho, wameungana kwenye nafsi. Na watu wengi wanadhani kwamba jambo la zinaa ni jambo la kimwili tu la kawaida, lakini ni jambo la kiroho. Ndio maana watu wengi sana wameshindwa kuachana na watu ambao waliwahi kuwa na mahusiano nao kimwili. Ni miunganiko ya nafsi. Lakini pia unaona kwa mfano nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, yeye ameokoka kabisa, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni mdada mtumishi wa Mungu mzuri, ameokoka, na hata alipokuwa shuleni wakati nasoma naye, yeye alikuwa chini yangu kidogo, alikuwa anampenda sana Yesu. Lakini wakati amefika kwenye mji fulani akiwa anaendelea na wokovu, ikatokea kwamba kaka ambaye alikuwa na mahusiano naye zamani shuleni, walipoonana tu, kulikuwa hakuna hata discussion, ni kwamba huyu mtu baada ya hapo wakachukuana, wakaenda gesti, wakalala pamoja. Hata hakuulizana hata maswali, hamna hata kutafakari kwamba pengine mwenzangu atakuwa na madhara au labda pengine na magonjwa na nini, kwa sababu walikuwa tayari wana muunganiko wa nafsi, wana kifungo cha nafsi, wameungana, wamekuwa mwili mmoja. Wale watu ikawa hawawezi kuachana, wamefungamanishwa pamoja katika ulimwengu wa roho. Nikazungumza na mtu mwingine, huyu pia ni mtoto wangu wa kiroho mahali fulani nilikuwa namchunga kiroho. Yeye anasema mwanaume ambaye alizaa naye mtoto wao, walikuwa wamezaa, manake hawakuoana lakini walizaa mtoto. Huyu dada baadaye akaja kuolewa na huyu kaka pia baadaye akaja akaoa. Lakini huyu alipokuwa anaenda kwenye mji wao, akienda kijijini lazima apitie kwenye mji ule mkubwa. Kwa mfano mimi natokea Mbeya, maana yake kwa mfano kama mimi nakwenda Mbeya, kabla sijaenda mahali panaitwa Tukuyu kijijini au ndani zaidi kule Tukuyu vijijini, unaona huyu mtu akawa sasa akifika kwenye ule mji ni lazima amtafute ule mwanamume ambaye ni baba watoto wake, na wakisha kutana ni lazima waende guest au waende mahali pengine popote waweze kulala pamoja. Kwa nini? Walitenganishwa, walitengana, hawakuoana, lakini roho zao, nafsi zao zilikuwa zimefungamanishwa pamoja. Na hizi wazungu wanaita au kwa Kiingereza tunaita soul ties, soul ties. Na ni ngumu sana kama watu hawajajua namna ya kuvunja hizi roho, kuvunja hizi nafsi ambazo zimeunganishwa, hii minyororo ambayo inawafunganisha hao watu kupitia zinaa, wakaweza kujitoa kwenye hii mitego, kwenye vifungo. Ni kazi ngumu sana, ni lazima ujue Namna ya kujitoa kwenye hii mitego. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnakuwa mmetengana tu kimwili, lakini nafsi ya huyu imeungamanishwa na nafsi ya huyu, na nafsi ya huyu imeungamanishwa na nafsi ya huyu. Na ndio maana siku za leo utaona ndoa nyingi zina matatizo sana. Kuna shida kubwa sana ya ndoa. Utakuta baba ana mahusiano na mtu wake wa zamani, ex boyfriend, ex girlfriend, na huyu mama na yeye ana mahusiano na boyfriend fulani na ex boyfriend fulani. Kwa unakuta wale watu sasa wanashindwa kushikamana, wanashindwa kuelewana, wanakuwa na migogoro mikubwa sana. Kumbe kila mmoja ameunganishwa na nafsi ya mtu mwingine. Na unakuta katika ulimwengu wa roho ni network. Huyu kaunganishwa na nafsi ya huyu, na huyu kaunganishwa na nafsi ya huyu, na yule kaunganishwa na nafsi ya yule. Ungekuwa kama ni hapa unasema huyu mtu ameunganishwa hapa na kuna ameunganishwa na nafsi iko Morogoro, na ule Morogoro ameunganishwa na nafsi iko Tanga, na Tanga ameunganishwa na nafsi iko Dodoma, Dodoma mwingine kaunganishwa na nafsi iko Arusha, Arusha iko na nafsi iko Marekani. Kwa hiyo ni mtandao wa nafsi ambao umeunganishwa katika ulimwengu wa roho, na shetani ndio huwa anafanya haya mambo. Lakini hata kiroho unaona maandiko yanasema mtu aliyeungwa na Kristo ni mwili mmoja na Kristo. Labda nisome hapa kwa habari ya hilo andiko, ni kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari ule wa 6, mstari ule samahani, mstari ule wa 16 na 17. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari wa 16 na mstari wa 17. Anasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Unaona, kumbe watu wanapolala pamoja, wanapohusiana kimwili, wanapofanya zinaa, wanakuwa mwili mmoja, wanakuwa ni nafsi moja, wanakuwa ni nafsi moja. Wale watu wanaunganishwa. Sasa kwa Kizungu, kwa Kiingereza tunaita ni soul tie, maana yake nafsi zao zinakuwa moja. Wanaweza wakatengana, mmoja akaenda kaskazini, mwingine akaenda kusini, mmoja akaenda chuoni, mmoja akabaki nyumbani akifanya biashara, akifanya mambo mengine. Lakini katika ulimwengu wa roho zile nafsi ni moja. Kwa hiyo hata yule pale angeolewa na mtu mwingine na yule akaolewa na mtu mwingine, labda wamepotezana, siku wanapokutana unakuta wanaanguka tena dhambini. Ama unakuta yule mtu ambaye yuko sehemu nyingine na huyu yuko sehemu nyingine, bado wale watu aidha mmoja anaota ama mwingine, au wote wanaota kwamba wanakutana, wanaongea, wanazini na vitu kama hivyo. Soul ties. Na ni lazima uvunje hizo soul ties ili uweze kuwa huru, kwa sababu ni roho za utumwa ambazo zinaletwa na shetani mwenyewe na mapepo na demonic spirits. Wanaleta hizo roho ili mtu awe mtumwa kwenye nafsi yake. Anaendelea, labda nirudie tena hapa mstari wa 16, anasema au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. 17, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kumbe aliyeungwa na Bwana, aliyeungwa na Kristo, maandiko yanasema ni roho moja naye. Ndio maana sisi tunajiita Christ image. Maana yake mtu anapokuona wewe aone sura ya Kristo. Sisi ni sura ya Kristo, kwa maana kwamba baada ya kuokoka tumeungwa pamoja na Kristo. Kristo yuko ndani yetu na sisi tuko ndani ya Kristo. Kama Kristo alivyosema, mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Unaona, kwa sababu tayari Yesu na Baba ni roho moja, huwezi kuwatenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukiwa ndani ya Kristo tunakuwa na roho moja na Kristo. Na ndio maana mpaka shetani aje aturoge sisi, atufanyie vitu vya ajabu ajabu, sio atuingilie usiku, sio afanye nini usiku, sio afanye uharibifu gani, hawezi, kwa sababu ni lazima kwanza aende akamroge Kristo, ndipo aniroge na mimi, ndipo akuroge na wewe uliyeokoka. Kwa nini? Kwa sababu tuna kifungo cha roho katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio hapa mstari unaofuata, mstari 18 anasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Unaona, baada ya vifungo hivyo vya roho, vifungo vya nafsi huko mbele, aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Anazungumza ikimbieni zinaa, kwa sababu ndio njia rahisi ambayo mapepo yanatumia ili kuweza kuwakamata watu katika ulimwengu wa roho na kuwaunganisha pamoja kwa vifungo vinaitwa soul ties. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona hata Mungu mwenyewe ana soul ties, lakini ya Mungu ni nzuri, ya adui ni mbaya sana na inakuwa na madhara makubwa sana. Hebu tuangalie kitabu cha Samueli, waraka wa kwanza, I mean, kitabu cha kwanza au Samueli wa kwanza Sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4 utaona kitu ambacho Mungu alifanya kwa Daudi ili kumlinda Daudi. Alimuunganisha kiroho au alimuunganisha nafsi yake na Sauli. Bwana Yesu, na samani, alimuunganisha nafsi yake na mtoto wa Sauli ambaye anaitwa Jonathan. Wakawa nafsi moja. Jonathan akampenda Daudi kama anavyoipenda nafsi yake na akamlinda Daudi kwa gharama yoyote. Hebu tusome ili uweze kuona. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Oh. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Mstari wa pili, Sauli akamtwaa siku ile, wala hakumwacha arudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joho alilokuwa amelivaa, akampa Daudi na mavazi yake, hata na upanga wake pia, na upinde wake na mshipi wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, hawa ni wanaume wawili, Jonathan pamoja na Daudi. Hawa wamependana. Unaona, Mungu amewaunganisha katika ulimwengu wa roho, wakapendana. Anasema walipendana kwa kiwango ambacho sasa hata baba yake akiona ule upendo alikuwa hataki kumruhusu Daudi arudi nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe. Akamwacha kae pale nyumbani. Akamwacha kae kwa sababu wanapendana sana na mtoto wake. Ona Jonathan alichokifanya, akavua koti lake akampa Daudi. Unaona, mara nyingi sana mnapokuwa katika soul ties, katika vifungo vya nafsi, nafsi zenu zimefungwa pamoja, utaona kunakuwa na kupeana vitu. Kunakuwa na kupeana vitu. Kunakuwa na kupeana vitu. Kaka atampa kitu fulani dada, dada atampa kitu fulani kitu dada, nani kaka kitu fulani, huyu atampa kitu fulani. Kwa hiyo vile vitu vinazidi kuwafunga katika ulimwengu wa roho, kwa sababu ni zawadi. Zile zawadi zinawafunga, zinawafunga, zinawafunga. Wanapozidi kupeana zawadi zinawafunga. Baadaye sio zawadi tu, wanapeana miili. Kwa sababu mwili unapompa mtu mwingine ni kama offering, ni kama sadaka, unautoa mwili wako kwa ajili ya mtu mwingine. Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, itoeni miili yenu kuwa sadaka takatifu iliyo hai, sadaka ya kumpendeza Mungu, ambayo ni miili yenu. Itoeni miili yenu kama sadaka ya kumpendeza Mungu. Anasema hiyo ndio sadaka yenye maana. Kwa unaona sasa mwili wake mtu anampa mtu mwingine, wanafungamanishwa katika ulimwengu wa roho, wanakuwa nafsi moja. Wao unaona wanatembea tu kawaida, lakini kumbe ni nafsi moja. Ndio maana maandiko yanasema pia mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, wataungana na mke wake, nao watakuwa mwili mmoja. Maana yake tayari ni nafsi moja. Ndio maana hata wanaume na mwanamke wanaweza wakatengana, lakini katika ulimwengu wa roho au nafsi wale watu wameungana. Kwa hiyo wanakuwa wanashindwa kuachana, yani huyu ana maumivu na yule ana maumivu, lakini adui amewatenga. Demon imewatenga. Demon maana yake ni demon au pepo ni nini? Ni mtu yeyote au roho ambayo inakaa katikati ya watu wawili inawatenganisha, inawaseparate. Ile roho ama ni mtu amewaseparate watu, anakuwa ana hiyo roho, amepitiwa na hiyo roho, ameingiliwa na hiyo roho, anawatenganisha. Kwa hiyo demons ni roho za matengano, zinawatenganisha watu. Kwa hiyo wanandoa wanaweza wakatengana, kila mmoja akabaki na maumivu, na maumivu makubwa sana, maumivu makubwa sana, lakini hawezi, hana cha kufanya, kwa sababu katika ulimwengu wa roho ni mwili mmoja, lakini katika ulimwengu wa mwili wale watu ni mwili ni wametengana. Kwa hiyo mambo kama hayo yanafanyika namna hiyo, na adui anafanya namna hiyo, na anafanya namna hiyo, na anawatesa sana watu, anawatesa sana watu. Ndugu yangu, inawezekana na wewe kwenye maisha yako, kwenye kupita pita kwako huku na kule, labda ni chuoni, labda ni huko nyuma ulikotokea, labda ni kwenye ngazi ulipokuwa unakuwa, mwili unabadilika, umekutana na watu ambao tayari umejifunga nao, unashindwa kumsahau. Unashindwa kumsahau. Na dalili moja hapo ni kwamba unakuta roho ile, nafsi yenu ikiwa moja, huyu mtu unashindwa kumsahau kabisa. Lakini kuna watu wengine wa aina nyingine ambao sio kwa sababu ya zinaa, unakuta labda watu walipendana sana, walipendana sana, labda ni katika ndoa, mmoja amekufa, unaona mtu ameweka picha kama ni mume wake pale, yani ile picha sasa akimuona mwanamume anamkumbuka, hawezi. Unakuta mwingine mpaka anasema mimi sitokuja kuolewa tena, sitakaa niolewe tena. Kwa hiyo picha akiiona pale ni kama tu mume wake yuko hai, kumbe alikufa. Naye amefungwa na mume wake kiasi ambacho pamoja na kwamba maandiko yanasema tuwasahau watu waliolala mauti, tusikumbuke habari zao. Unaona mwanamke huyu mpaka anakula kiapo, anasema mimi sitakaa niachane na mume wangu, huyu ni mume wangu, lakini japokuwa ni ameshafariki na Biblia inamruhusu kuolewa, anasema sitakaa niolewe tena. Sasa afadhali watu hao ambao kwenye ndoa, lakini mwingine unakuta ni Kijana ama ni binti aliwahi kupendana na mtu fulani, wakawa katika mahusiano ya kimwili, baadaye wakafungwa kwenye soul ties. Baada ya hapo, huyu mtu anaahidi kwamba mimi kwa sababu niliachwa na mtu fulani sitakuja kuoana tena, sitakuja kuolewa tena. Kwa hiyo anafungwa na maneno yake, anafungwa na nafsi ya yule mtu. Nimekutana na watu ambao kabisa mwanaume ameshaoa, aliwahi kuwa naye, kashaoa, lakini yeye anaamini kwamba yule mtu ni mume wake. Mwingine anasema yule mtu mimi ni mke wangu, namsubiria. Unaona ndugu yangu, soul ties, vifungo vya nafsi. Watu wengi wamefungwa kwenye vifungo vya nafsi. Ndio maana maandiko yanakataza zinaa. Watu wengi vioni, hasa vioni, wakipita vioni wanaharibiana sana, wanaharibiwa sana. Huyu aliwahi kuwa na huyu na yule kawa na huyu. Unakuta mtu amefungwa na vifungo vya nafsi zaidi ya watu watano, zaidi ya watu 10, wengine mpaka watu 30. Sasa anakuja kuolewa na kwenye hii ndoa mume wake hajui kama ana vifungo vya nafsi, mke wake hajui kama ana vifungo vya nafsi, mpaka anafunga, anafungwa, anafungwa, anafungwa kabisa. Mwingine anafungwa kifungo chake cha nafsi na pombe. Yeye na pombe, akipata pesa ni pombe, akipata pesa ni pombe. Mwingine ni sigara, mwingine ni bangi. Amefungwa kwenye nafsi. Kumbuka ile bangi unaweza kuwa unavuta au sigara, unafikiri ni sigara ya kawaida, lakini kumbe kile ni chombo kimojawapo ambacho shetani anakitumia kumuingia mwanadamu. Anafungamanishwa. Yeye anafikiri amefungamanishwa na sigara, kumbe amefungamanishwa na pepo wa sigara. Kumbe amefungamanishwa na pepo wa ngono. Kumbe amefungamanishwa na roho au pepo ya pombe. Unaona? Kwa unaona mtu anakunywa pombe, yani hawezi kuacha pombe, anaona mimi sasa mimi najaribu kuacha lakini nashindwa. Mwingine amefungamanishwa na mpira. Unaona, anaipenda timu yake kiasi ambacho ikifungwa hawezi kula. Nafsi yake imefungamanishwa na ile timu ya mpira. Na hajui kwamba je, zile timu za mpira zina nini, zina vitu gani? Timu nyingi zinakuwa na kamati za ufundi, wengine wanatumia mambo ya giza, uchawi. Yeye anafikiri anapenda tu kile kitu, lakini kumbe amefungamanishwa na kile kitu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, nini maana ya kuabudu? Kuabudu maana yake ni kupenda kitu kupita kiasi, kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa nafsi yako yote, kwa roho yako yote. Mtu anapenda kitu anakipenda, mtu anapenda mpira kuliko Mungu. Hawezi kukosa ibada, anaweza kukosa ibada, lakini hawezi kukosa mechi ya mpira. Kwa nini? Amefungamanishwa. Ndugu yangu, pengine unanitazama sasa hivi ama utanitazama baadaye, ama mtu atakwambia tazama, tazama ili ujifunze. Kuna njia mbalimbali ambazo za kusaidia kuweza kujiondoa kwenye vifungo vya nafsi. Jambo la kwanza ni kuokoka. Ni lazima uokoke. Unapookoka manake unajiondoa kwenye nafsi ya mtu fulani, unakwenda kujiungamanisha na Kristo. Jambo la pili, lazima utumie damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweza kukutenganisha na uchafu wa kila namna, kukutenganisha na mtu, kukutenganisha na nafsi. Lakini jambo la tatu ni kwamba ni kutumia jina la Yesu. Jina la Yesu linapita majina yote, linapita falme, linapita namna yote ya kifungo, unaweza kujiondoa hapa. Lakini jambo la nne, namna nne ni ukiri wako binafsi. Ni lazima ukiri ya kwamba wewe ambaye nimejiungamanishwa na wewe katika ulimwengu wa roho, ulimwengu wa nafsi, ulimwengu wa kuzimu, ninajitenga na wewe. Ile sehemu yako ambayo niliondoka nayo nairudisha kwako, na ile sehemu yangu ambayo uliondoka nayo nairudisha kwangu mimi mwenyewe. Unaanza kukiri namna hiyo, unaanza kumuomba Kristo, unaanza kumuomba Kristo, unaanza kumuomba Kristo. Unakataa ile roho ya utumwa, kwa sababu ile ni roho ya utumwa, ni roho ya utumwa inakuwa inakutesa mpaka baadaye unakuwa huru. Sikiliza maandiko yasema, inasema hatukupewa si roho ya utumwa, tulipewa roho ya uhuru. Tulipewa roho ya uhuru. Na uhuru wowote unaopata unatokana na kweli ulionayo. Yohana 8 mstari wa 32 anasema nanyi mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Unapojua, unapopata kweli kama hii, itumie, utaanza kuona uko huru. Utaanza kuona yale mateso, wengine wanalia, analia kwamba kwa yule mtu aliendaga wapi, yule mtu kwa nini alimuoa mtu fulani. Mtu mmoja yeye alikuwa amependana na mtu fulani chuoni, ni mdada. Huyu bwana sio tu kwamba alimwacha, lakini sio kwamba alimwacha, alipomwacha bado tena akamtumia na picha za harusi. Akamtumia picha za harusi. Dada amekaa na maneno, nakuta jamaa ametuma tu picha harusi, picha zinaingia za harusi, ameoa mtu mwingine. Dada akaapa kwamba sitakuja kuolewa na mtu mwingine. Nataka ukatae hayo maneno ambayo ulizungumza wewe mwenyewe, kwa sababu adui anatumia yale maneno. Ndugu zangu, jiondoe kwenye vifungo vya nafsi. Ni hatari sana, ni roho za kuzimu zinatumia vifungo hivyo ili kukukamata, kukufunga, kuhakikisha kwamba wewe unakuwa mtumwa kwenye hizi roho. Ukifanya hivyo, Mungu wa mbinguni atakubariki.
Ikiwa unataka maombi, unataka tuwasiliane kwa ajili ya maombi ili niweze kusaidia, au na mtu wa namna hiyo, basi nakusii unaweza kupiga namba ifuatayo: 0677888476. Kama uko nje ya nchi unaweza ukaanza na +55 677 888 476. You call me anytime, you call me and I'll pray for you. And I'm sure that God will do something in your life. Kwa sababu Mungu anataka uwe huru. Nami naachilia uhuru kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen.